Hizi yamejaa nyingi changamoto, katika safari unahisi kukata tamaa. Shida, shida jamani, shida zinanuka mpaka unashindwa kuendelea. Daktari ametoa ripoti yake, unapigwa na moyo inakusumbua. Shuleni umeng'ang'ana, umejaribu, wamekuita majina yote, eti mifupa mikavu. Hizo ni ripoti za wanadamu. Msikilize Mungu muweza wa yote, anasemaje? Yale magumu yanayokushinda atakusaidia. Yale usiyoyaweza wewe, anaweza. Yale usiyoyaweza wewe, anaweza. Ndugu yangu, Biblia inasema ya kuwa Yesu alikuwa ya kwenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu kulikuwa na mlango wa kondoo wenye mabirika matano iitwayo Bethzatha. Ndani ya hayo mabirika palikuwa na wagonjwa waliokuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika alishuka akaingia katika lile birika ili ayatibue maji. Basi yeye aliyekuwa akiingia wa kwanza aliweza kupona ule ugonjwa wote aliokuwa nao. Biblia pia inasema kwamba palikuwa mtu ambaye alikuwa hajiwezi, amekaa pale kwa miaka 38. Yesu alipomuona akamwambia, "Je, unataka kuwa mzima?" Yule bwana akamjibu akamwambia, "Mimi sina mtu wa kuniweka katika birika. Wakati mwingine ninapokuja kuna mtu mwingine hushuka mbele yangu akaingia na kutibua maji, mimi niko hapa tu." Yesu akamwangalia akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako na uende." Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Ndugu yangu, imani ya mtu huyu iliweza kumponya. Na najua kuna mambo mengi ambayo unapitia katika maisha yanakufanya ukate tamaa. Chukulia kisa cha huyu bwana ya kwamba aliamini Mungu na akawa mzima. Najua matatizo yako yanakusumbua, unakata tamaa, tatizo la ndoa, iwe kazi, pesa au magonjwa. Mwamini tu Mungu ya kwamba anaweza yote. Hata ajapo kawia, ipo siku ataonekana. Hata ajapo kaa, atakushindia. Yale yote ambayo huyawezi, mwamini Mungu, siku moja ataifanya. Haleluya. Mwamini Mungu kwa yote,